Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dilalata ala al khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam: man ijtahada wa asaba falahu ajrani wa man ijtahada wa akhtaa falahu ajrun wahid. Wa ba'd, tumefika alhamdulillah katika darasa hizi za Al-Luma cha al-Imam Shirazi katika usuli al-fiqh, bado katika kueleza yani bab bayani al-fiqhi wa usuli. Tulifika katika haramu. Asema shekhe, wal mahdhuru ma ta'allaqa al-iqabu bi fi'lihi. Al-mahdhuri yani ndio hiyo haramu, asema ni ile ambayo kuifanya kwake kumefungamanishwa na iqabu. Kufanya kwake, kufanya hicho kitendo ni kitendo ambacho ukikifanya basi kimefungamanishwa na nini? Na iqabu. Asema, na ukiangalia hiyo taarifa kama tulivyosema, tuligusia ni mwisho, ni kuwa hii taarif ya mayiz, yani yumayizu almahdhur min bagiyati alahkam. Taarifu hii yamayizisha, yani yatofautisha yani maana ya mahdhur au maana ya kitu cha haramu na zile ahkam zilizobakia. Naam, taarifu hii yatosha. Asema kazina, kama nini? Kama zina, waliwato, kama kufanya uliwati yani walghasb, na ghasb yani kupokonya, kupokonya, kumpora mtu yani, wasariqa, na kuiba. Haya yote mambo ya haramu. Asema wa ghairi dhalika min almaasi, na mambo mengine katika nini? Katika maasi. Asema shekhe, wal makruh, na makruh, na makruh nini? Makruh yani kitu kinachokirihisha, kitu kinachochukiza au kinachochukiwa. Asema ma tarkuhu afdalu min fi'lihi, ma tarkuhu afdalu min fi'lihi, ni kitu ambacho kukiwacha ni bora kuliko kukifanya, ni bora kuliko kukifanya. Na kihakika yuthabu tark imtithalan, mwenye kuacha kitu hicho akiwacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu, yani imtithalan ni kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu, basi yupata nini? Thawabu, yupata thawabu. Asema shekhe, kaswalati, kama swala ma'al iltifat, pamoja na kugeuka geuka, kugeuka kwa uso, mtu akiangalia huko akiangalia huko, ile ni makruh. Asema shekhe, wasalatu fi a'tani al-ibli, na swala katika mahali pa itwaje, ngamia, mahali pa kupumzika kwao au mahali pa kunywa maji panani pa ngamia, ni mahali ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametukataza tuswali, basi pale pia inakuwa makruh. Asema shekhe, washtimali sima, washtimali asima, ndivyo ilivyo katika nuskha yangu, washtimali sifa asima. Na hii maana yake ni mtu kuswali kutumia nguo ambayo haina tundu, yani mikono haitoki. Mtu avae nguo ambayo haina sehemu ya kutoa mikono, haina jaib ya kutoa mikono, basi ile ni makruhi. Naam. Asema shekhe, wa ghairi dhalika, na mengine mengi, mimma nuhiya anhu, katika mambo ambayo yamekatazwa, ala wajhi tanzih, katika wajhi ya kutuepusha tu, yani si upande wa uharamu ule, ile kukatazwa hakujafika mustawa au daraja nini ya uharamu. Kisha asema shekhe, wasahihu ma ta'allaqa bihi an-nufudh, wasahihu ma ta'allaqa bihi an-nufudh, na kitu ambacho ni sahihi ni kitu ambacho kimefungamanishwa na nufudh. Nufudh maana yake ni kitu kupita, ni kitu kupita, yani athari ya kitu kuwepo. Tukisema yani hadha al-bay' nafidh, bei hii ni nafidh, yani ni kweli athari ya bei imekuja.
Imefika. Na athari ya kuuza na kununua ni kuwa umiliki unabadilika. Basi umiliki ukishabadilika kulingamana na sheria, basi ile yaitwa nini? An-nufudh. Anasema wasahihu ma ta'allaqa bihi an-nufudh, kisha wa hasala bihi al-maqsud, na inapatikana makusudiwa. Tamam. Yani hapa kihakika wengine wana taarifu nyingine, Sheikh ametumia taarifu hii ma ta'allaqa bihi an-nufudh wa hasala bihi al-maqsud. Wengine wasema umuman tunaweza kusema huwa as-sahihu huwa ma wafaqa au as-siha hiya muwafaqatu dhil wajhaini ash-shar'a. Ni kitu ambacho chaweza kuwa na upande mbili, yani chaweza kuwa ni sahihi na chaweza kuwa ni batil. Kile kitu kikiafiki sheria, basi hicho kitu kinaitwa nini? Sahihi. Hicho kitu kinaitwa sahihi. Asema Sheikh wa hasala bihi almaqsud, kupata maksudi ima ni pale pale upande wa kuwa kile kitu cha mtu aweza kupata thawabu, tamam, au akiuza sasa itakuwa kile alichokinunua au kile kilichokichukua baada ya badili. Manake kuna muuza na mnunuzi. Yule mwenye kununua akishanunua kile kitu sasa anakuwa yeye anakimiliki. Kumaanisha nini? Hasala bihi almaqsud, ile maksudiwa ya kuuza na kununua ishapatikana. Asema Sheikh kasalawati aljaiza, kama swala ambayo yafaa, mtu akiswali na masharti yawe yapo, basi ile swala ni sahihi. Asema walbuyu' almadhiya, na bei au kuuza na kununua ambako kushapita, yani kumepita, maanisha kuwa masharti yametimia. Kisha asema Shekhe walbatilu, na batil ni nini? Ma la yataallagu bihi nufudh, ni kile ambacho hakijataallaq na nini? Na nufudh, yani yale natija ya lile jambo hayapo. Natija ya kuswali ni kuwa khalas yule mtu aambiwa usiswali tena, yani huna tena uwajibu wa kuswali, tamam, ule uwajibu unaporomoka. Natija ya kuuza na kununua ni umiliki mpya, ni kuwa mtu yuamiliki kile ile mugabil. Sasa albatil ni kuwa ile natija haipo, ndo akwambia ma la yataallaqu bihi an-nufudh, haijapita ile bei au ile kitendo chote. Shasema ma la yataallaqu bihi an-nufudh wala yahsulu bihi al-maqsud, wala haipatikani ile maksudiwa. Wewe ukifanya ukinunua na kuuza ni kuwa wataka kumiliki kile kitu kingine. Sasa ikiwa kitu ni batil, basi kisheria wewe hukimiliki kile kitu, wala yahsulu bihi al-maqsud. Kisha sema kasalati bighairi tahara, kama swala bila tahara. Mtu akiswali bila tahara, je, tutamwambia imepatikana ile maksudi, yani kuwa wajibu ushaporomoka, wajibu ile swala? Tutamwambia la, bali wajibu haujaporomoka, ni lazima aswali. Kumaanisha lam yahsul al-maqsud, lam yahsul bihi al-maqsud. Kisha sema wa bai'i ma la yamlik, naam, ndio kuuza kitu ambacho wewe humiliki. Wewe ukikiuza, kwa mfano mtu auze simu ambayo hamiliki kwa 1000, tumwambie pia ile 1000 haujaimiliki. Kwa hivyo la yataallaqu bihi nufudh, yani ile biashara haijapita, na wakati huo huo hujapata makusudio yako ya kumiliki kile ile 1000. Naam, kwa mfano ambao tulimeutaja. Nasema wa bai'i ma la yamlik, naam, wa ghairi dhalika mimma la yu'tadu bihi min al-umur al-fasida, na mengine mengi katika mambo ambayo hayahisabiki kisheria, hatuyatilii maanani kisheria. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kama tulivyosema, manake kuna mambo tutazungumzia hii fasli kabla kuenda yani darasa ijayo. Ni tulisema kuwa hizi taarifu alizozitumia al-Imam Shirazi ni rasmi. Manake taarifu kama tunavyosomeshwa kwenye mantiki ziko aina mbili, imma ni had na imma ni nini, ni rasmi. Hapa ametumia rusum, ametumia taarifu ambazo watumia tu kutofautisha baina ya jambo fulani na yale mambo mengine yalobakia. Ukitaka tu kutofautisha watumia rasmi. Lakini kuna taarifu zingine ambazo maulama wanazitumia kueleza ahkam hizi. Tutazitaja kwa haraka inshallah, hatutoingia yani katika yani maelezo mengi ndani yake. Taarifu ya wajib watuambia maulama, huwa ma talabahu shari'u talaban jaziman, huwa ma talabahu shari'u talaban jaziman. Tamam, ni kitu yani wajib ni kitu ambacho sheria imekifanyia talab, imekiamrisha tena Imekitaka tena mtako wa kukata, imekiamrisha amri ya kukata, ile ni nini? Wajib. Tamam. Wal mandubu huwa ma talabahu ash-shari'u talaban ghaira jazimin. Mandubi ni kitu ambacho sheria imekitaka, imekiamrisha, lakini amri ambayo si jazim, si ya kukata. Yani twakwambia fanya, lakini ukiwacha pia hakuna iqabu. Tamam, ndo sunna. Mubah, mubah ni taarifu watuambia huwa ma lam yatlubuhu ash-shari', ma lam yatlubu ash-shari'u, ma lam yatlubi ash-shari'u fi'lahu wala tarkahu. Tamam, mubah hiyo. Kisha makruhi tuambia ma talaba ash-shari'u tarkahu, ma talaba ash-shari'u tarkahu tarkan talaban ghaira jazimin. Makruhi ni ma talabahu ash-shari'u tarkahu, ma talaba ash-shari'u tarkahu talaban ghaira jazim, ni kitu ambacho sheria imetuamrisha kukiwacha lakini si amri ya kukata, ni makruhi. Na haramu ni ma talaba ash-shari'u tarkahu talaban jazim, ni haramu ni kitu ambacho sheria imetuamrisha tukiwache, lakini tarkan jazim, talaban jaziman, yani amrisho la kukata, yani amri ya nini? Ya kukata. Wengine wamearifisha hizi ahkam kwa hivi, kwa namna hii, hususan hizi tano. Tamam. Na hizi ahkam zinagawanyika namna mbili. Ahkamu hizi ziko vigawanyo viwili. Kuna ahkam taklifia na kuna ahkam zinaitwa ahkam wad'iyya. Kuna ahkam taklifia na kuna ahkam wad'iyya. Tamam. Taklifia ni hizi tano: wajib, mandub, mubah, makruh, haram au mahdhur. Hizi ni ahkam taklifia. Na ahkam wad'iyya ni zile zilizobakia, ni hizo mbili tulizozizungumzia, tulizozieleza, as-sahih na al-batil, na huongezwa juu yake shart na sabab na mani. Tamam. Kwa hivyo tuweza kusema kuna ahkam 10 zimegawanyika sehemu mbili au vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni ahkam taklifia, kigawanyo cha pili ni ahkam wad'iyya. Ahkam taklifia ni wajib, mandubi, mubah, makruhi na mahdhur, ama ni haram. Ahkam wad'iyya ni as-sahih, al-batil, al-shart, as-sabab, al-man'. Tamam. Mtu aweza kuuliza, lakini taban kuna khilafu baina ya maulama. Hizi ahkam tano ambazo tumeziita ni ahkam taklifia, je, zote ni taklifu kihakika? Maulama watuambia khilafu yarudi katika taarifu ya nini neno taklif. Khilafu yenyewe yarudi katika neno taklif. Kwanza kabisa almubah au alibaha si katika alahkam ataklifia bila khilafu. Alibaha si katika ahkam taklifia, imeingizwa katika hizi ahkam tasahulan, imeingizwa hapo majazan tu, lakini kihakika si katika, yani tukisema si katika ahkam taklifia, afwan, ni kuwa hakuna taklifu, ni kuwa hakuna nini taklifu, lakini imeingizwa pale, imeingizwa hapo kwa ajili la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwa ajili ina alaka fulani na vitendo vya mukallafina, ina alaka na vitendo vya nani? Vya mukallafina, ndio ikaingizwa. Sasa zilizobakia wajib, haram, sunna, makruh. Ama wajib na haram, maulama wana ittifaqi kuwa hizi ni ahkam taklifia. Hizi mbili ni katika ahkam taklifia, hakuna wasiwasi hapo. Tamam, hakikatan hakuna wasiwasi na hakuna khilafu. Sasa zilizobaki ni makruhi na sunna, na hapo ndo kuna khilafu kubwa. Je, makruh na sunna ni katika au mandubi ni katika ahkam taklifia amla? Sasa khilafu yenyewe kama tulivyoashiria ni yatokamana, khilafu yatokamana na taarifu ya neno taklif. Ma maana taklif? Tulipozungumzia sisi maana ya neno ataklif tulisema maana ya neno taklif huwa ilzam ma fihi mashaka, Ni kulazimisha kitu ambacho kina nini, kina uzito fulani, kina mashaka. Tukitumia taarifu hini na ndio taarifu waliotegemea jumhurul usuliyina. Tamam, jumhurul usuliyina ndio taarifu walioichagua kuwa taklif ni ilzam ma fihi mashaka, na pia ni taarifu ambayo al-Imam As-Subki ameipendelea. Ndiyo taarifu ambayo ameipendelea. Basi kwa taarifu hini basi as-sunna wal makruhi laysa min al-ahkam at-taklifiyya, si katika ahkam za nini, za taklif. Kwa ajili gani? Kwa ajili ahkam taklif au neno taklif ni nini? Ilzam ma fihi mashaka, ni kulazimisha, ni kitu kiwe ni lazima. Na sunna na makruhi kama tunavyojua hakuna ilzam, hakuna nini ilzam. Lakini kauli ile ya pili wa maulama watuambia, yani hiyo kauli ya pili wasemaje? Maana ya neno taklif ni talab ma fihi mashaka. Ni nini? Ni talab ma fihi mashaka, ni kuamrisha ama ni kutakiwa katika jambo ambalo, yani ni kutakiwa kufanya jambo ambalo lina nini, lina mashaka. Na tukiangalia iko wadhih sana kuwa talab ma fihi mashaka, afwan, talab ma fihi mashaka hakuna ilzam. Yaweza kuwa ni talab kwa ilzam, yani jazim, na yaweza kuwa ghair jazim. Wazi, yaweza kuwa ni jazim, naweza kuwa ni ghair jazim. Sasa ndo wale wa pili wakasema basi sunna na makruhi pia ni katika nini? Ahkam at-taklifi, ni katika al-ahkam at-taklifia. Naam. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza fasli hii, lakini tutamalizia kabla ya kuingia sasa kwenye darsa ijayo kuzungumzia usulul fiqhi kwa ukamilifu. Tulisema manake maulama hueleza maana ya neno usul, kisha wakaeleza maana ya neno fiqhi. Hiyo ni at-ta'rif at-tarkibi. Kisha kuna ta'rif al-lagabi, at-ta'rif al-laqabi. At-ta'rif al-laqabi ndio itakuja inshallah katika darasa ijayo. Kwa sasa tutazungumzia maana ya neno al-asl. Maana ya neno al-asl. Tushazungumzia maana ya neno al-fiqh. Tamam, kisha tukazungumzia zile ahkam. Tumezungumzia neno fiqhi kilugha na kiistilahi, na tukazungumzia taarifu yenyewe ya al-ahkam, tukatawasa katika hayo. Sasa tutazungumzia tu maana ya neno al-asl. Tumalizie inshallah darasa na maana ya neno al-asl. Al-asl kilugha kama alivyosema al-Imam al-Haramain, anasema ma yubna alayhi ghayruhu, ma yubna alayhi ghayruhu. Asli ni kitu ambacho kitu kingine kinajengwa juu ya kitu hicho. Al-asl hutumika kumaanisha yani kilugha ma yubna alayhi ghayruhu, ni kitu ambacho kitu kingine hujengewa. Ukisema asli ya mti, mizizi, asli ni mzizi, sio? Al-asl ni mzizi. Mzizi hujengewa, yani mzizi au msingi, msingi wa nyumba hujengwa ile nyumba juu ya msingi, matawi yale yote hujengewa nini? Mzizi, ndo asli hiyo. Tamam, kilugha. Lakini kiistilahi sasa, kiistilahi hutofauti, yani kuna itlaqat tofauti tofauti. Neno asl laweza kutumika kwa maana nyingi, hata katika fani moja utapata. Mtu yoyote ambaye atakuwa amesoma ile muamalati ya Abi Shujai, hususan ikiwa atasoma labda na Bajuri, moja kwa moja kutoka kwenye ile Bajuri atapata itwaje taarifu tofauti tofauti za nini, za neno al-asl. Katika maana ambazo hutumika, mwalimu atuambia ni al-qaida al-kulliya. Al-qaida al-kulliya, maana ya neno al-asl, al-asl qad yutlagu ala al-qaida al-kulliya, yani qaida kulliya, qaida amma, kaida fulani ya am hivi huitwa al-asl. Kwa mfano kusema yani wao hutoa mfano usema la ilaha illallah muhammadur rasulullah, al-aslu bara'atu dhimma. Kwa mfano mtu aseme al-asl bara'atu dhimma, yani kaida ya asili ni kuwa mtu hana deni lolote, hadaiwi dhima yake, yani shingo yake iko huru, hana kudaiwa au hana deni lolote. Hiyo ni kaida. Kwa hivyo kusema al-asl, yani kama kusema al-qaida al-asliya, al-qaida al-asliya fi an-nas au fi al-ashkhas bara'atu dhimmatihim. Qaida ya asli, ile kaida ya asili ni kuwa watu hawana nini, madeni. Pia neno al-asl hutumika kumaanisha dalili. Hutumika kumaanisha nini? Dalili. Kama itakavyokuja Nafikiri baadhi ya fusul, nafikiri Sheikh atatumia, lakini tukifanya tu mfano utaambiwa kwa mfano katika muamalat kama nilivyosema kwenye Abi Shujaa, utaambiwa yajuzu bai'u kullu tahirin muntafa'in bihi mamlukin wal aslu fi dhalika wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Yani wal aslu fi dhalika wad-dalilu ala dhalika, yani dalili ya kuwa kuuza na kununua ya juzu ni wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Tamam, hiyo ni maana ya pili. Maana ya kwanza al-qaida al-mustamira, maana ya pili ni ad-dalil, maana ya tatu ni ar-rujhan. Ar-rujhan yani neno asli huweza kutumika kumaanisha nini? Ar-rujhan. Kwa mfano mtu kusema al-aslu fil kalami al-haqiqa, al-aslu fil kalami, asli katika maneno ni ibebwe katika ile maana ya kihakika, maana yake ya uhakika ya kilugha. Tamam, yani arrajihu fil kalami, arrajihu fil kalami alhaqiqa. Tamam, maana ya tatu hiyo. Maana nyingine anatuambia ni alqaida almustamirra. Neno al-asl yaweza kutumika kumaanisha alqaida almustamirra, kama kusema aklul mayyiti, aklul mayyiti khilafu al-asli, kumla maiti hii ina khalifu asli, yani ina khalifu ile kaida ya kuendelea. Tamam. Na pia yaweza kuja hii ni maana, yani tutataja sasa maana nyingine ambayo itakuwa ya tano, almaqis alayhi. Al-asl qad yutlagu ala al-maqis alayhi, kama itakavyokuja katika mlango wa kiasi kwenye usuli hutumia sana. Kwa mfano utaambiwa nini hukumu, mfano ni nini hukumu ya kutumia cocaine. Mfano ni cocaine. Mtu atasema cocaine ni haramu. Kwa ajili gani? Tutakwambia qiyasan ala al-khamri, qiyasan ala al-khamri. Tukifanya kiasi kwa nini? Kwa tembo, kwa pombe, Kufanya kiasi kwa khamri, ndo tumesema kuwa cocaine ni haramu. Sasa ile maqis alayhi, kile kitu ambacho ndo kimefanywa kiasi, kuna maqi al-far na kuna al-asl. Al-asl ni kile kitu ambacho tumefanyia kiasi. Sasa katika mfano wetu tembo ama pombe ndo nini? Ndo al-maqis alayhi. Naam, hizi ni maani za neno al-asl kiistilahi ya maulama. Naam, inshallah tutaendelea kutoka hapa katika darasa ijayo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu a'la wa a'lam.